Kama alivyoelezea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari tulishapokea bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 7 ya awali ambayo yote yako kwenye asilimia 81. Bado Mheshimiwa Waziri, tunayo changamoto ambayo kwa kweli na sisi imekuwa ni nje ya uwezo wetu, kwa sababu kuna fedha milioni 142 ambayo tulimlipa supplier wa saruji Dangote. Kwa bahati mbaya ile fedha kule kwa mzabuni haikusomeka na huku kwetu ikawa imeshaondoka. Sasa ipo kwenye mifumo ambayo bado tunawauliza wenzetu wa hazina na wenzetu wa TAMISEMI kuona kwamba hii fedha iko wapi ili iweze kutusaidia angalau kuweza kukamilisha haya majengo. Mheshimiwa Waziri, hili bado tunaendelea na sisi kufuatilia kwa karibu ili angalau iweze kutusaidia kwamba haya majengo 7 tuweze kuyamaliza.
Ndio tuanze na hilo.
Ilibidi tuwasiliane na watu wa DLG ambao ndio walikuwa wanaifanyia kazi, na wenyewe pia wametoa kisukama, wanasema hawakuweza kuziona hizo fedha.
Sasa nikuagize, wewe si ndio unamwakilisha katibu mkuu?
Ndio.
Hilo lifuatilie, kama liko hazina, nataka kwa maandishi mniambie hiyo hela iko wapi.
Okay, sawa.
Kama iko halmashauri au njiani kutoka halmashauri kwenda wapi, nataka nijue.
Sawa mheshimiwa.
Milioni hizo 142 haiwezi kuwa hewani tu, itakuwa iko mahali fulani.
Ndio.
Sasa nataka nipajue.